Na ikiwa hapa basi ni bila kupoteza wakati, tunakuja kukuingilia moja kwa moja hapa basi hadi kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Ala, ni kwenye ruti hapa basi zaidi ukipenda za ma introduction. Ni kwenye ruti za ma introduction ama zaidi ukipenda kwenye ruti za mwanzo mwanzo. Endapo tunakuingilia hapa basi sehemu moja kule upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa Chile, ambapo hapa basi kule upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa Chile tunakuja kushtukia nini? Ala, hapa ndipo ambapo watu basi wamekuja kuwa hapa basi na mambo tofauti tofauti ya kimaisha, zaidi wakisumbuliwa zaidi hapa basi bila shaka pale na mbinu za kimaisha, haswa upande wa kimapenzi. Ala, babu yake Waso alikuwa gara zenye hizi ni master ambaye hapa basi bila shaka pale tangu utotoni mwake ameishi basi kutrain, na tangu uzeeni wake amekuwa akitrain watu mashorata. Lakini licha na kuwa ametrain na akafunza watu mashorata, kuna jambo moja ambalo limemshinda na ambalo hapa basi mpaka wa sasa limeweza kumletea hatari, jambo la mapenzi, love. Mapenzi yamemshinda huyu master. Mwanzo mapenzi yamesababisha hapa basi watu wengi zaidi waweze kupigana, imesababisha watu wengi zaidi basi waweze kuuana na kadhalika. Kwa hivyo master anadai ameshindwa kutrain watu namna kucontrol love. Endapo tunakuingilia hapa basi bila shaka pale kwa disco ambapo tunakuja kumpata jamaa starring kwenye sinema ukipenda Samir Kitro. Samir Kitro mwenyewe ndio huyu. Kuna manzi fulani ambaye amemnoki mbaya mbovu. Sasa inakuwaga manzi hamtaki, lakini yeye amemnoki. Sasa akienda kwa disco jamaa kwa pale kidhuguu, ukiguza dem unaona moto ya nyasi. Cheki maneno. Na sasa ni kwa disco lazima ukamate dem. Ai, jamaa aliguruka. Na sio demu wake, demu hamtaki. Saidongi aka no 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 no, unaguza mali ya demu yangu kwa nini? Eh? Kwa nini? Wacha nini? Mabao sawa kaingilia. Oh. Ikaenda ikawa sijati oh nini story, hadithi mrefu, ikaenda ikawa sungura kameza ndovu, ikawa ni hadithi mrefu zaidi. Ukisikia hadithi mpaka za sungura kameza ndovu, basi ni hadithi mrefu zaidi. Alimwambia usiwahi guza demu yangu, lakini manzi kwa jina la Kim akamwambia I don't want you, sikutaki. Sasa juu yeye ni mtu ambaye hataki mtu anaguza huyu demu, alikuja na selection na mabeshte wake kwa kina yule beshte ambaye alikuwa na dance na manzi, alikuja kumpa onyo. Na unasikia ndugu brother, mpenzi mtazamaji, taabu iliyopo ni mapenzi. Yeye anapenda yule manzi kwa jina la Kim, lakini Kim hampendi. Hiyo ndiyo taabu iliyomo. Kim hampendi hata kidogo. We nugu hii sugura hii kobwe mwiko kuja sasa, wakaambiana wapigane, akishinda besti hata iguza demu patwa dondi. Besti aliwekelewa teke yenye inaitagwa lala salama. Cheki, alipigwa teke inaitagwa lala salama. Samuel Kitro, demu wangu siwahi guza tena, kwanza unaguza Saidongi manzi eh? Na kila mtu ako na selection yake ya mabeshte. Sami Kitro ako na mabeshte wake hapa, basi beshte pa moja tu inaitagwa lala salama. Amka kama wewe ni mwanaume, amka kama wewe ni mwanaume. Siwezi amka. Title Cinema ikiwa ni Kitro. Kitro title horror cinema. Wa bado basi ni kwenye ruti za introduction, utapata hapa basi jamaa wetu ni muriumuri wa mtaani. Wakati mwingine hapa basi bila shaka pale ni makanga, ni mtu wa kujaza magari, basi ni muriumuri wa mtaa. Megwa takarada kurutrara ni watu ambao utaweza kupata kina Rajrat Castro, wote ni watu utawapata. Mati Soyo, Mati Soyo, Mati Soyo ni moja pia kati ya watu utawapata kina Rivers. Hawa wote ni binadamu utawapata kwenye sinema. Roberto Arvadrororo pia utampata kwenye sinema. Daniele Irehoro Orihori, wote basi ni watu Pablo Sardra warusika kukuandalia kwenye sinema. Mariosio Diakariorio Dukanaria Siosio, wote basi ni watu kwenye sinema.
Na huko ni mitaani kule upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa Chile. Alright, Victor Jimetereza Adricorotino ndiye producer wa horror cinema. Ikawa ndivyo hivyo hapa basi jamaa wetu ana mabeshte wake kule mtaani, na hapa basi ni Jito Samer Kitro. Samer Kitro ako na mabeshte wengi zaidi basi kule mtaani, lakini shida yake ni moja tu, amemnoki, anampenda na anamtaka Kim, lakini Kim hamtaki, anamchukia, anamdharau na hataki kumuona. Enyewe watu washasumbuliwa na taabu aina tofauti tofauti, lakini sasa huyu jamaa wetu ako na taabu, aliamua kwenda kutafuta manze kwao. Cheki, alikuja mpaka kwa kina manze walolo yaye soothing soothing, chungulia kama manze ako area, anachungulia kama manze ako area. Cheki maneno, anachungulia kama manze kwa area. Kumbe naye Kim ni wakati natoka kore, cheki ndio hiyo, anakuwa college, ni wakati anachomoka basi shuleni. Jamaa wetu ndio huyo, alikuja kaambia manze, unajua namna gani huyo best mwenye alikuguza Saidoni hatawahi kuchezea tena. Why? Because I hit him, nilimgonga mbaya mbovu.
To tell you that that dumbass maniac won't bother you again.
You hit him.
Ndio, nilimgonga mbaya mbovu. Basi akamwambia mimi sitaki stori zako. Kwa nini? Sitaki, just mimi sikupendi. Si mimi nakupenda, nataka kukuwekea ulinzi. Manza akamwambia sikiza, babangu ni Mkorean, anajua martial art. Isitoshe, babangu ako na watu 20 anafunza martial art. Wanaweza niwekea ulinzi.
It's true.
Ha? Akamwambia mimi hata naweza piga watu hata 20.
To defend me. Besides, I have his 20 students that can defend me as well.
Yeah. Babangu na watu ambao wanaweza niwekea ulinzi, kwa hivyo sihitaji ulinzi wako. Ai nini? Watu 20 sio kitu kwangu. Yaani nataka kusema unaweza piga watu wa babangu 20. Una uhakika? Haya, nifuate. Kama ni vita tu nataka kupigwa, fuata mimi. Elewa Manze hana haja na wewe. Manze hana haja na yeye. Na babake Manzi ni Mkorean ambaye anafunzaga watu kempo. Araizi. Cheki maneno. Babake Manzi ni martial artist, tena ni mwalimu wa martial art. Na sasa elewa, Kim hampendi jamaa na jamaa ni mjinga, anamfuata.
Up all your students at the same time.
Ya, dadi huyu amesema anaweza piga watu wote hapa. What?
체육관에서 나가라. 이것은 서커스.
Toka hapa uende. Manzi akamdanganya. Ati dadi amesema ujaribu uone. Nijaribu aone. Na unaona babake Manzi ameongea Kikorean, akaambia Manzi amwambia atoke, lakini Manzi anataka kuona jamaa akitandikwa. Juu hampendi. Na jamaa juu anapenda Manzi akaamua kuonesha yeye ni mdedri. Watu 20 utaweza kweli? Lakini aling'ang'ana na wao ili kuonesha Manzi ati ni mdedri. Aling'ang'ana na wao. Samer Kitro. Kikimaneo. Niĩ ndĩ mũru na ndĩrenda kwendo. Ndĩrenda kwendo. Ninawapiga ili nipende, nipendwe. Ninawapiga ili nipendwe. Ninawapiga ili nipendwe. Mimi ni mdedri. Eh? Ninawapiga ili nipendwe. Ndĩrenda kwendwo. Ndĩrenda kwendwo. Nataka kupendwa. Nia yangu ni nipendwe. Lakini walimkamata, we, ujamani kemonda, kujeni nyote. Wakamkamata wote. Walikamkamata wote. Cheki maneno. Kekene kemonda woi, dongani. Owene dongani po. Huyu akanyamba. Salala. Wah. Masa kadai vita iishe. Wah. Wacha angalia aone damu. No isi, mnanivunja damu. Eh? Mnafanya nivunje damu. Tena wote, tena wote. Wakakuja wote. Washalala. Samir Kitro. Samir Kitro ni wazimu. Walala yaye. Samir Kitro. Aya, we. Wacha, hapana ua. Mimi ninataka tu kupendwa. Nikemoda. Nikemoda. Huku aliulizwa, where did you learn your martial art? Akadai from the streets.
The streets have taught you wrong.
Akaambiwa basi the streets have taught you wrong. Martial art sio ya kufanya ati upendwe. And I know your father. Nilikuwa najua babako. Babako alikuwaga mtu wa kuheshimiwa. Kadai unaona nimepiga watu wako twedi. Akamwambia watu wangu wanaendelea kusoma martial art, lakini wewe umejua kila kitu ambacho unahitaji kujua kwa mtaani. Streets haziwezi kukusaidia. Toka uende na nisiwahi ona wewe tena hapa. Go.
Dadi amesema uende kabisa na asiwahi kuona. Sasa manzi ameenjoy sana kuona jamaa yetu amepepetwa. Oh, yeah. All because of love. Mapenzi nani? Alafu anakumbuka venye hapo basi aliyokuaga maisha yule dem. Ndio wajuane na huyu dem. Alipata basi mamorio morio wanataka kumnajisi, kumrape. Yeye akaokoa yule dem. Kutoka siku hiyo akamnoki. Lakini sasa ndugu brother mpenzi mtazamaji, jamaa wetu maisha akamgeuka sasa. Akampenda manzi, akamnoki. Sasa kumnoki naye manzi akamchukia. Sasa yeye anaonaga maisha yake kama ni ghost. Atafanya nini? He is in love with a very wrong person. Watu washapendana, wazungu kwa Afrika, wa Afrika kwa Amerika, wa Amerika kwa Wagana, watu washapendana. Ushapata mpaka mtu mwingine amependana na puda. For example, mtu kama Tyson ananoki puda na wana make love. Sasa mapenzi inapatikanaga, lakini sasa mapenzi hapa basi hapatikani. Jamaa wetu amempenda Mkorean, Mkorean anamchukia. Ilo jamaa wetu ni Mchile, is a Chilean, na manzi hapa basi Kim ni Mkoreano. Endapo mamake alikuja akamwambia, sikiza Samer Kitro, kama unataka Kim akupende, be somebody, fanya kitu ambacho kitafanya akupende. Otherwise kushinda ukipiga wanaume mtaani, kushinda ukipiga wanaume mtaani, ukifuata huyu manze, hiyo sio sababu ya kufanya akupende. Be somebody, fanya kitendo ambacho kitafanya sio tu Kim, wanawake wengineo wakutamani na wakupende. Lakini kupiga wanaume wote mtaani, atukiona Kim na mtu umemgonga, hilo silo jambo kamwe la kufanya Kim akuje kukupenda. Ikafika pale alikuja kumuuliza mamake, "Mam, how comes Mkorean anajua babangu? Mkorean alimjulia wapi babangu mama?
Why didn't you ever tell me that before you my father?
Mbona kwai niambia Mkorean alikuwa anajua babangu? Walijuliana wapi?" Kumbe babake Samar Kitro alikufaga, na Samar Kitro hajawahi jua ni nini kilisababisha kifo cha babake. Sasa alijaribu kumshurutisha mamake ili mamake amwambie nini kilisababisha kifo cha babake, lakini mamake hakushurutika, yani alikataa kata kata, alikataa baada nikataa hapa basi kumwambia Samar Kitro nini kiliua babake. Sasa Samar Kitro basi alielekea kwa jumba lake la kulala akiwa hapa basi mwenye uchungu zaidi. Kwa jumba lake kuna picha ya yule mrembo kwa jina la Kim, anampenda sana. Maskini jamaa wetu. Manzina venye nimejaza yani. Sio dem tu anicheki aone venye oh, na nimepigwa. Sio dem tu anicheki tu manzia ninoki juu ya kujaza. Ha? Alikasirika mpaka alilala na viatu. Ah, na ndiko irato. Kalala na viatu juu ya uchungu. Wakati analala anakumbuka. Anakumbuka venye ambavyo alisaidia yule dem. Unaona? Alipata watu wanataka kumrape. We! Yote basi anakumbuka. Akawapiga, akawapepeta. Na vita yake hajafunzwa na mtu, ni ile kuzaliwa nayo na hali kadhalika ya experience. Ndio ameishi kupiga watu huku mtaani tangu akuwa kipii. Aligonia watu wawili na akawakuwa manzi. Sasa sababu yenye ilifanya huyu manzi amnoki ni kwamba na kuwa eti wakati alimchukua hapa basi bila shaka pale kumbeba cheki mwanzo, karibu sana, karibu sana magaidi wa mrepu huyu dem, karibu sana, hata walikuwa wameguzisha, unaona, walikuwa wameguzisha kumpanisha, basi ilibakia kidogo tu wa mrepu. Sasa alimchukua manzi akambeba, venye tu alimbeba hivyo, elewa hata ukirepiwa unakuwaga already ushashikwa na nini na muruki.
Sasa manzi alikuwa karibu kulipiwa, kwa hivyo already alikuwa ashapatwa na joto. Sasa jamaa kama amemshika hivi anasikia joto yenye manzi ako nayo. Ni kweli mtu akirepiwa anasikiaga joto. Mimi nakumbukaga siku nyingine nilirepiwa na demu mwingine, already nilikuwa na joto. Sasa manzi jo alikuwa na joto ile ya kutaka kulipiwa, alimkiss Samir Kitro, alimkiss cheki, akamwambia thank you, hapa ndio kwenywe. Okay, asante. Sasa akamtia wazimu, na jamaa wetu bado anakumbuka kiskaa hiyo hajawahi pewa. Sasa alikuja kwa Morio best yake, hua hi hu hu hwe. Sasa yeye ako na stress, ako na stress hapo basi za venye ambavyo maisha ilivyo. Aisuru. Sasa na jamaa hapa basi ati ni urako.
Kiss.
Alimwambia wacha ujinga, kuja manzi, nahitaji usaidizi wako. Have you ever loved a woman? Asidia unaudha ororo unaenda. Huu, wa, he. Kuja tuongee. Mimi nafanya urako man. Hey, amen. Okay. Jamaa akakuja sasa ati ni kumpa mawaidha. Kamwambia manzi nina mapenzi kwa huyu dem. Jamaa akamwambia fanya hivi. Kama ni kweli kabisa unapenda ule dem, wacha kupiga watu juu hivi ndivyo amekuwa akipiga watu. Akipata mtu na dem anampiga, akipata mwingine anamuua. Unaona, amepiga watu wengi sana. Anaambiwa hii haitakusaidia. Uje kiatia, nifanye nini sasa? Fanya hivi, kuwa mpole. Ukuwe mpole kwa ule dem, uanze kumwambia kitu kama uliota na yeye.
Obviously, buddy. Listen, remember how you told me you dreamt about her? Then you told me you two walking around
Ya, unaenda unamwambia come on my dear, I love you, I saw you somewhere where in my dreams. Unaona turu tatu uguo. Badala ya kupiga watu, juu sasa ukipiga watu yeye anaogopa. Kama unapiga watu si hata yeye utampiga. Anafikiria hivyo. Kuwa mpole.
The result?
Kwa hivyo ni kuwa mpole atanipenda. Ah, direct, hebu jaribu uone. Mimi ni kivenyi marorote. Jaribu kuwa mpole kwa huyu dem. Uende mwambie I saw you somewhere. Akiniuliza where, si mwambie in my dreams, in my heart, in my mind, I love you. Korake nyenda we nawe unaniambia. Unaniambia bako naanza kunipenda. Aya, sasa naye jamani kimoda venye ameambiwa hata ngojea kesho. Anaenda mara hiyo hiyo. Mwanza aliambiwa aende ambie manzi ati alimuona pahali, akiulizwa wapi aseme kwa roho yake ama kwa ndoto. Mami mwendane. Aya. Kimoda ni kimoda tu. Samer Kitro alikuja akatai manzi. Venye tu aliambiwa anakuja kwa mwambia, hey, I saw you somewhere. Kabla hata hajaambia manzi, manzi akaenda cheki madharau.
Bye.
I saw you on the planes.
Obviously, you follow me everywhere.
Ya, najua unanifuataga kila pahali. Sasa hakupata nafasi ati amwambie I saw you in my dreams. Ah, manzi akaenda. Haya, tena akatime ampelekee maua amwambie nampenda. Kumbe manzi alienda akatafuta bouncer. We he mundu uhuraga. Bas, leo amekuja na bouncer, ndio huyo bouncer. Uganda ĩihũrĩtie. Ako na maniac. Jesu maua akatupa. Sasa alikuja kwa mabesti. Bavarai. Huyo jamaa ile kujaza amejaza ni jamaa wa wrestling. Ati jamaa wa wrestling ni asio ni oru we Vavarai. Kama manzi ako na jamaa wa wrestling wewe umeisha. Sasa nitafanya namna gani? Sasa kila mtu anafanya mawaidha. Koguo we. We mkibizo mlipo alafu mpendania hapo. We, babake ni Mkorean. Tena ninampenda siwezi nikamrape. Ruli, tutakusaidia namna gani Vavarai? Twende tupige bouncer. Na unaona hawa ni wengine ni wakuraji wa bangi. Sasa hapa hakuna mtu anaweza kupa mawaidha. Hakuna mtu anaweza kupa mawaidha. Hata hivyo basi, kumbe hapa kuna karadhinga moja anakuwa gara zenye wizi. Yule karadhinga alikuja kuletewa hapa basi uswadi. Kwa nini? Akafahamishwa huu uswadi uko na maana kwamba na kueti siku zake za kuishi zimeisha. Tarakambo torot etret etua dungani. Nani ameleta hii? Akaambiwa ni mzee fulani alileta. Na pale upande wa ndani kuna uswadi. Wa! Maskini. Karadhinga kwa jina na Farah Aidid. Ndiye huyo. Farah Aidid. Washalala. Wa!
Kabla hajamaliza kuelezea stori za kifo, naye hapa basi bila shaka pale jamaa wetu alikuingilia. Samer Kitro. Samer Kitro alikuingilia. Amekuja kuomba mawaidha. Juu Farah Aidid ni mtu ameishi miaka mingi hapa sana duniani. Sasa huenda anaweza kumsaidia kwa kumwambia nini ambacho kinakula kile kingine na venye ambavyo anaweza fanya. Juu anapenda mtu ambaye hampendi. Farah Aidid, this is death.
I brought Sami so you could give him some advice.
Nimeleta Samer Kitro ili umpe mawaidha. Anapenda mtu ambaye hampendi.
She treats him as if he's deformed. Sorry.
Atafanya namna gani? Farah Aidid akashindwa. Kwani nyinyi hamjaisikia ile wimbo ya Nonini? Mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Ha? Lakini Farah Aidid alimwambia kufikiria kuhusu mtu sio kupenda mtu. Kufikiria kuhusu mtu sio kupenda mtu. Na kuwaza kuhusu mtu sio kupenda mtu. Na kupenda mtu hauwezi sema unapenda mtu. Unajipataga unapenda mtu. Kwa hivyo hauwezi sema ati unapenda mtu na hata hamjakaa na yeye. Sasa unampenda nini? Na mnaona mimi nimetumiwa kifo, ndio hii kifo nimetumiwa. Kwa hivyo ile kitu utafanya ni uache uoga. Farah Aidid alimwambia utupilia uoga mbali, utafute nafasi ya kujuana na huyu Kim ili mpendane. Otherwise kwa sasa you are just possessed. Ni kufikiria tu, unamfikiria ule manze, unamtaka lakini haumpendi. Juu kama unampenda mungekuwa na yeye, na huwezi penda mtu ambaye hakupendi. Kwa hivyo wewe ni kumtaka, unamtaka. Kai, aki ninampenda. Akaambiwa hiyo sio kupenda. Love iko na siri mingi sana. Unawezaje penda mtu amkai na yeye? Ati juu umemuona unamtaka. Hiyo ni kutaka mtu. Hiyo inaitagwa kutaka mtu. Na kuna tofauti baina ya kutaka mtu na kupenda mtu. Oh, sasa ninamtaka, nimtafute ili nimpende. Basi nimepewa mawaidha. Na mimi sio muoga. Sasa alikuja, ninataka huyu dem ili tukae tupendane. Alikuingia kwa kuno la dem. Kwanza akaomba msamaha.
What?
You shouldn't be with a maniac. That guy doesn't have good intentions. He doesn't respect you.
Nataka uachane na huyo bouncer, huyo maniac. Hakupendi venye ninakupenda.
Beat everybody up. But
Na naomba msamaha tafadhali.
I'm not going to do it again. Never ever.
Sitaipiga mtu mwingine tafadhali. Manza kamwambia hakuna haja ya kuapologize. Juu mimi na huyu maniac tayari tumeshapendana. We made a couple. So I'm sorry.
Thinking about you, not one day, Kim. All the fellas that I fought, all the guys that I fought, everything's been for you. I know that I've done everything wrong. But I came here to apologize, and I want you to give me another chance.
Sammy, you don't have to apologize. For me, it doesn't matter what you did. And thanks. Nobody has ever said anything like that to me before. Yesterday I met with my friend Carlos, and we became a couple. The maniac.
Yeah, huyo maniac, huyo bouncer tuona tukua na yeye. Huyo jina lake ni Carlos na tushapendana. So tafadhali nenda. Hamna haja ya kuomba msamaha. Mawaidha haifanyi kazi. Kaioi. Nitafanya nini? Venye napenda huyu dem, venye ninamtaka, nitafanya nini? Oi, Samer Kitro, manze amemkataa live. Ni yeye ako possessed kabisa. Anasikia basi maisha sio maisha bila hapa basi yule Kim. Woye yai. Atafanya nini maskini wa Mungu? Wala atatenda nini? Samer Kitro. Oye yai. Usiku na mchana anamuwaza. Usiku na mchana anamuwaza. Sasa aliona chenye anaweza fanya ni kujitorokea. Yeye ni yeye, ajitorokee, aende ajiache. Kwa hivyo akaanza kuenda pole pole, akahiuha, akaenda mbio, akaenda mairo, akaenda mbio kidogo, anajitorokea, anataka ajiwache. Imagine ameamua kujiacha, yeye ni yeye, aende ajiache. Sijitaki, wachana na mimi wewe, mimi kwenda mimi, kwenda, kwenda mimi, kwenda wewe, kwenda mimi wewe, kabisa, sijitaki.
Tena nimejiacha, nimejiacha. Hamsake bila nimejiacha, mimi sitaki mambo yangu tena, nimejiacha. Hamsake karibu akanyangwe na gari. Wewe acha ujinga wewe, ala. Nini? Usiniletee ala, unaona sijitaki. Mimi sijitaki, ninajitorokea. Imagine ukijitorokea. Ukijitorokea mwenyewe. Endapo sasa. Wa! Kule mtaani sasa kuna jangili moja na ambaye hapa basi ni hatari kubwa tena zaidi. Jitu na ambalo hapa basi bila shaka pale ni waya ya stima. Jitu na ambalo linakuja revenge juu bibi yake aligudhwa ululu na besti fulani. Wa! Jangili kwa jina la Hosea mwenyewe ndio huyo. Kuna watu walihusika. Yaani kulikuwaga hapa basi na selection ya mabesti ambao walikuwa wanafunzwa na yule guka wa akina Soso, ndiye alikuwa wa Soso hapa basi ndiye alikuwa nini? Master wao. Nataka usikize vizuri zaidi. Kale kamzee tulipata kakiwa katumani, kalikuwa na wanafunzi. Na huyu ni moja kati ya hao wanafunzi. Huyu fundi sasa ni moja kati ya hao wanafunzi. Walikuwa wanafunzwa na master moja, ikiwemo babake Samer Kitro. Huyu babake Samer Kitro, hali kadhalika yule Mkorean master na watu wengineo. Unaona? Walikuwa wanafunzwa hapa basi bila shaka pale na master moja. Mmoja wao zaidi Mkorea, huyu kwanza alidungwa stara kama ya kudedishwa. Mkorean akalala na bibi yake huyu gaidi. Alimalizwa, alidedishwa. Huyo alikuwaga mwanafunzi wakiwa hapa basi bila shaka pale na babake Sami Pedro na yule Mkorean, jina lake ni Han, mwenye ameuawa jina lake ni Han, ameuawa. Na huyo jangili jina lake kwanza sio Hosea, jina lake ni Max. Jina lake ni Max. Hosea ni mmoja kati wanafunzi ambao walikuwa wanafunzwa na yule master. Wa Master Katumani, Master Kafupi, Master Nyundo amekuwa master. Sasa Han ameuawa. Na Han sio wa kwanza kuuawa, babake Sami Kitro alikuwaga hapa basi bila shaka pale moja wa nini? Moja kati ya wale waliweza kuuawa. Alright. Huku basi jangili alikuja mpaka basi kwa ule master akamuuliza basi masomo yake inaendelea namna gani. Already amemuua Han. Nataka ushike vizuri zaidi. Mbali na kumuua Han, huyu huyu gaidi ndiye aliweza kuua babake Samar Kitro. Na babake Samar Kitro wakiwa na Han, wakiwa na ule Mkorean na jamaa mwingine kwa jina la Hosea, walikuwa wanafunzwa na huyu master. Unaona? Walikuwa wanafunzwa na huyu master. Sasa jangili amerudi baada ya miaka nyingi zaidi, anataka revenge. Ameua wawili already. Akaua babake Samar Ketro na sasa ameua Han. Wakati wa huu hapa basi bila shaka pale na Samar Ketro alikuja kumuuliza mamake ni kwa nini hukuhudhuria mazishi ya Han, lakini alimwambia basi kwa sababu Han walisababisha kifo cha babako, mbele babako alikuwa kwenye organization yao. Hivi ndio mamake Samar Ketro alimwambia. Sasa jangili jina lake ni Max. Huyu sasa alikuingilia tena, anataka Mkorean. Na haswa sasa huyu Mkorean ndiye alinyenyuaga bibi yake. Kumtazama hivi akakumbuka venye alimwambia.
I will return to kill you.
Anakumbuka akiambia Mkorean, you better kill me because I'll be back.
And that crying little baby.
Wow.
Yapita miaka 17 sasa ambayo ilipita. Yeye alipepetwa na Mkorean, lakini Mkorean akakosea akamwacha akiwa uhai. Walikuwa wanapigania mama fulani, tutakuja kumuona. Korean babake Kim. Kim ambaye ni manzi ambaye jamaa yetu Samar Kitro ako na haja na yeye mbaya mbovu. Wow! Kumekujua. Akamwambia wachana na wanafunzi wangu, hawana ubaya wowote. Wanafunzi wakasimama. Na nakwambia sasa huyu gaidi kwa muda wa miaka 17 amekuwa akitrain martial art. Juu anataka revenge. Akamkumbuka yule Mkorean. Sumu. Makosa. Dungwa na shindano yenye sumu. Mwanzo anamjua Mkorean ni mdedri. Akamtia sumu kumparalyze, kummaliza nguvu yani. Wanafunzi wakaambiwa mchunge basi asichukue hapa basi bila shaka para Kim. Lakini venye wanafunzi walifanyiwa, manzi nakwambia unasemaga unyama, cheki. Wa! Unakosea. Wasimaga unyama unakosea. Gaidi wa heshima na kona sira ingine dedri. Aliwakatakata. Cheki. Wa! Maskini wanafunzi. Wanafunzi. Jangili wazimu na nusu. Maxi wazimu na nusu. Walala yaye. Toka. Chukua wanafunzi kama huyu nyenyuliwa juu. Wa! Kisha kuwakatakata, kuharibu sura, kuwakatakata. Wa! Mkorean master yenyu alinyenyuaga bibi yangu. That is the only mistake. Samanza akaona ni amebakia kadai yoke, nitakufa kijeshi. Kama ni kudedi, wacha basi nife kijeshi. Wa! Kumtazama hivi tu anakumbuka bibi yake. Maxi anakumbuka bibie, tazama. Anakumbuka bibie. Ala! Anakumbuka bibie. Hapa basi venye alikuwa kwanza wakati mmoja alimdansia. Lakini wakati ambapo basi Manza anang'ang'ana kubishana na ule gaidi, mara hiyo hiyo Kemoda. Kemoda akakuingilia. Nani huyo? Samer Kitro. Aligongwa moja akakaa dakika 15 bila kujisikia. Yeye ana bahati, wengine wanagongwa wanakufa. Yeye alikaa 15 minutes. Ndio huyo. One touch. Ngai nikijamba ya olio na niguo hinya njamba eno. Watu wengine wakakuja, mabeste sasa wake Samer Kitro. Lakini walikatakatwa, cheki. Walikatakatwa. Wengine wanang'olewa shingo. Wa! Ha? Wewe ndio unajifanya gwashe kuumira. Wenzake waliuawa, maskini wa Mungu. Wenzake waliuawa. Mbaya mbovu. Huku hapa basi bila shaka pale Manza akaambiwa fanya hivi, wewe hepa. Hepa. Mkorean anamwambia Kim ahepe. Anamwambia Kim ahepe. Get out of here Kim. Tafadhali na kuamuru hepa. Na kuamuru uhepe cause I don't want you to die. Hakuna mtu anaweza kukusaidia raizi. Hamna mtu anaweza kukusaidia. Watu wote wamepepetwa. Lakini wakati ambapo jamaa wetu hapa basi bila shaka pale Samer Kitro alitazama na kuona manzi ndiye huyu, aliamua kuonesha manzi ati yeye ni ndume, maskini wa Mungu. Oye. Aligongwa tena moja. Wa! Manzi akaona hapana, nobody can help me here. Alitazama manzi akiumiria staili kama hiyo. Wa! Jangili alisikia basi mlio wa dinga za wanapolisi, akaumeria. Wa! Naye hapa basi watu wengine wakatazama tu, lakini hata hivyo basi yule master kuingilia. Master kuingilia akaona ai, bado huyu Hajaiaga dunia. Kwa hivyo master fasta fasta akamchukua jamaa wetu Sabra Shikapara Samar Ketro na akampeleka kwenye territory zake. Mwanzo master anamjua vizuri zaidi Maxi, na najua Maxi hapa basi bila shaka pale ni hatari kubwa tena ni wa heshima. Kwa hivyo master alimchukua Samar Ketro na akaenda na yeye. Na isitoshe hapa basi bila shaka pale wakati ambapo manzi wetu Kim Arhepa, Kim alichukuliwa pia hapa basi na master wetu mpaka kwenye zile territory zake Master Shashao. Samar Ketro alizaliwa akiwa jitu lenye nguvu, ana nguvu ya kuzaliwa nayo. Samar Ketro ni mtu ambaye ana nguvu ya kuzaliwa nayo, nguvu ya mwili yako nayo. Samar Ketro. Wow, Samar Ketro. Alafu wakati tu basi aliamka design kama hii, alimuona Kim. Kim amekuwa akimshughulikia hapa basi kumtengenezea madawa za kienyeji pale na kadhalika, ili angalau aweze kupata nafuu. Huku mdomo imefura inakaa ni kama aligongwa na lori. Haya masaibu yote basi aliyapata akijaribu kuonyesha mapenzi lake, akijaribu kuonyesha hapa basi bila shaka pale unene na upana wa penzi lake kwa huyu manzi wetu. Wow! Yaani alikuwa anaonyesha hapa basi true love. Alikuwa anajaribu kuonyesha the power of love. Lakini wapi? Ndiyo anampenda Kim, lakini bado Kim hajampenda.
Father of Kim.
Master alimwamsha.
I imagine you have no idea what is going on.
Najua hujui nini ambacho kinaendelea, lakini nataka ujue mimi nilikuwaga master wa babako.
Listen to me. Son, your father was a great fighter.
Babako alikuwaga mtu wa maana zaidi, na mimi nilikuwaga master yake.
One of our brothers had a forbidden romance with a woman.
Lakini kwenye kikosi chetu, kwa wanafunzi wangu ambao nilikuwa nafunza, mwanafunzi wangu mmoja alilala na bibi ya wenyewe. Sitakwambia ni nani. Wakati alilala na bibi ya wenyewe, wakapiga huyo jamaa, na jamaa akaenda na akapata kuja kufanya revenge. Huyo jamaa ambaye bibi yake alilala naye ni jina lake ni Max. Anaitwa Max Padri, na ni mdedri zaidi. Ni mdedri tena zaidi. Na sasa hakuna kitu tunaweza fanya. Wanafunzi wangu wengi wameiaga dunia. Yaani aliuawa hivi karibuni. Babako pia aliweza kuuawa na Mkorea naye ametekwa nyara. Sasa nataka ufanye hivi. Kuna mwanafunzi wangu tu mmoja kwa jina la Hosea. Huyo tu ndiye anaweza kukusaidia. Nataka uende umtafute. Umwambie kufunza kati ya yale mambo ambayo niliweza kumfunza miaka 17 iliyopita. Na uenda basi utaweza kuokoa maisha yako na uweze kurevenge kifo cha babako, kifo hapa basi cha Yan, na kifo hapa basi bila shaka pale cha watu wengine ambao wanaendelea kuuawa. Alright. Hebu tuchomoke upande huo basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, na tukuingia moja kwa moja hadi kwenye pahari alipo hapa basi ule Mkorean. Mkorean aliteswa zaidi, aliendelea kusukumwa mateso. Kisha akaambiwa kwa makosa ya kulala na bibi yangu, you will die last. Wewe ndiye nitakuua ukiwa mtu wa mwisho kabisa, lakini nitakupa mateso yale hujaiyapata. Akaanza kukumbuka sasa. Maxi akaanza kukumbuka. Maxi akaanza kukumbuka venye ambavyo alikuwaga na bibi mrembo, venye ambavyo mpaka wakati mmoja basi bila shaka para alikuja kutumbuizwa cheki. Na huyu bibie alikuwaga hapa basi bila shaka pale, bibie alikuwaga ni bintie yule Farah Aidid. Sikiza, bibie alikuwaga hapa basi ni bintie, yani ni mtoto wake yule hapa basi Farah Aidid. Wow, haya yote Maxi anakumbuka venye alikuja hapa pale ambapo kulikuwa kumealikwa watu. Naona venye nilikuuzia msichana mzuri kijana yangu. Wa bibia ni kweli kabisa alikuwaga mrembo. Bibie alikuwaga mrembo, ni kweli kabisa, alikuwa kati ya warembo ambao waliweza kuzaliwa hakika wakazarika. Alikuwa basi ni kati ya warembo walioweza basi kuchomolewa, wakachomoka. Alikuwa kati ya warembo ambao wanajua hapa basi kutingiza kiuno. Dinaitagwa koini nini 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 ya washalala.
Alikuwa mrembo yani basi ana kiuno kweli cha kuvutia. Watu walikuwa wanapiga bila kujua. Salala walala yaye. Alikuwa anampenda, alikuwa anamtamani na ni bibie na anamtamani je urembo alionao yule mwanamke. Mwanamke ambaye alikuwa hapa basi ni crossbreed ya Mchira na Mwarabu. Babake anajulikana kama vile Farah Aidid. Babake anajulikana kama vile Farah Aidid. Huyo ndiye alikuwaga bibie hapa basi jamaa wetu huyu gaidi kwa jina la Maxi. Hii ni miaka kadha wa kadha wa kadha wa kadha ambayo imepita sasa nani. Hiyo ni Saidongi na Julio Star kama hiyo. Hakika ukiona Saidongi na Julio Star kama hiyo, haya yote anakumbuka. Lakini huyu Mkorean alitamani na akaenda akamugudhororo. Sasa ningefanya nini? Akamwambia Alkiriurast, kulala na bibi yangu, kulala na bibi yangu nitakuua wa mwisho. Tuchomoke upande wake hapa basi Maxi, na turudi upande wa jamaa wetu. Na jamaa wetu sasa alikuja kumuuliza Manze, hey, kuna mtu mwingine wenyu ambao unaweza enda kwake? Manze akamwambia do. Akamuuliza, what about the maniac? The maniac? Manze akamwambia, sikiza, mimi sikuwa nampenda maniac, lakini wewe ndiye nilikuwa nachukia. So nilitafuta maniac ili uudhike juu wewe sikupendi na sikuwahi kukupenda. Sasa juu ya usumbufu wako, juu ya wewe venye ulikuwa sumbua, ndio nikatafuta maniac. Sio kwa sababu ingine. Nilitafuta maniac juu ya usumbufu wako. Hufai kunipenda. Ni nini unapenda kwangu?
You know, because you're the way you are.
Because of the way you are. Jamaa hata kujitetea hajuagi. Manza anamuuliza unapenda nini kwangu? Anamwambia ati because of the way you are, juu ya vyenye ulivyo. Sasa hivi ni kuambia mtu aje. Mimi demu akiuliza unanipendea nini, hata heri mwambie uko na macho ine, uko na mapua tatu, ha? Machungwa yako haitaianguka hata wakati utaweza kuanza kunyonyesha. Saidoni yako ni kama inakuwa imeongezwa. Unamfurata yani, unamfanya ajione kana kwamba basi yeye ndiye mwisho wa dunia. Lakini demu akikuuliza unanipendea nini, mwambie nakupenda juu nakupenda. That is bullshit. Hiyo ni ujinga. Sasa jamaa hata kujitetea hajui. Hata hivyo master alimwambia sasa wakati wa kuongea na Manzi umeisha. Nenda tafuta Hosea, mwambie kutrain yale niliyomtrain. No, mwambie Maxi amerudi. Lakini akili za jamaa wetu zote ziko kwa Kim. Akuja kumwaga Kim. Kwa namuuliza Kim, yani hakika kabisa hata nikifanya nini, hata nikivua nguo niende uchi, hauwezi ukanipenda? Ha?
Just looking at the ocean.
Kile Manza alimwambia wewe nenda tu. Ili wache nikupee siri nyingine. Mtazamaji, ukiwaona kabisa kabisa udemu unampenda na hakupendi, mtu anafanyaga hivi. Unashikilia makagari, alafu unamwambia, "Hey, warumo!" Akidhani ati ni kitu namuuma, unatoa makagari, unaiulia, unamuonyesha. Akiona makagari yako atakupenda. Hiyo ni kitu nimefanya practically siku ingine hapo juzi. Eh? Unaona yeye unamwambia wewe utaumwa, utaumwa. Akienda kuangalia nini namuuma, unashika makagari unaiulia hivi wakati imemetameta. Unaona? Wakati imemetameta unaiulia hivi inazunguka kama kamba. Immediately after umefanya hivyo, demu atakupenda. Sasa huyu jamaa ni kushinda hapa ni kubeberesa. Lakini Manza anamwambia sikupendi. Ilo wazungu wanasemaga there are so many ways to kill a rat. Kuna namna mingi za kuua panya. Unaweza tafuta kapusi, unaweza wekea dawa, unaweza goga na rugu, unaweza kanyaga, uchukue kiatu gumboot ukanyage, unaweza idhimiria na mawe, unaweza chukua fea. Unaweza chukua fea ugonge panya. Sasa huyu jamaa anafuata ati I love you, I love you. Cheki madharau ambayo anafanywa. Manza akamwambia basi, ama akaambia Manze fanya hivi, wacha basi tu nikukisi. Juu ya venye nahisi mapenzi dhidi yako.
Lakini badala ya kupewa mate alipewa kama nini, kama ni kisi ya nini ya mama wa Kamweredho ama ya watu wa jamii ama watu wa kucheza mpira. Oh, anahisi vibaya, lakini jamaa alicheki akaona huyu demu ananibebaga aje, mimi naweza mpe mate cha nguvu. Unaona jamaa hajui kujitetea, na wako wawili baadaye ajitetee kabisa mpaka atoe nguo. Cheki ujinga, alikuja ni mama mama mama, akashika manza akamkisi na akawekelewa don poka. Hoi. Hiyo hakuna kitu mbaya kama kushindwa kujitetea kwa demu. Hiyo ni kitu mbaya, na ndio naambiaga kama unaona kabisa kabisa, ndugu brother, mpenzi mtazamaji, uhujuagi, tafadhali kuja nikufunze. Nitafuta tu nikufunze. Hii mambo ya hati unapiga dem kisi na nguvu, hiyo ni mbaya, ni mbaya, ni jambo lisilo mzuri. Hata hivyo basi, jamaa wetu aliamua kwenda kutafuta Hosea sasa. Akawacha Kimu akiwa na mashta, akatamburuka sasa bila shaka pale, ndugu brother mpenzi mtazamaji, huyu jamaa wetu akatamburuka kwenda kutafuta, kwenda kusakanya Master Hosea. Manzi naye akawachwa huku, basi anajiuliza ni kwa nini sipendi huyu jamaa, lakini anapata jibu nyingi kama vile jamaa hajui kujitetea. Jamaa alitamburuka sana kwenda kutafuta Hosea, anaomba lift, hata lift hawezi, hajui kuomba, anasimamisha gari na kuomba lift kama ni yake. Ati we simama, baadaye aseme naomba lift, lakini haisuru. Ikabidi sasa atamburuke na miguu design kama hiyo, huku basi akipita milima na mabonde akitafuta Hosea, siku nenda siku rudi. Yeye aliweza kusafiri na huku basi kwa akili zake ana mawazo sana, anawaza usiku na mchana akijiuliza ako wapi Hosea, halikadhalika kisha akijiuliza atawahi fanya nini ili Kim ampende. Oh, alikuja kupita rotekano kabisa huku akiulizia hapa basi kama kuna mtu yeyote ambaye ashamuona Hosea kulingana na venye aliweza basi kuagizwa. Hapa na hapa kuna boli zinapelekwa zikahabirirwa. Watu wa area hizo wana tabia aina mbalimbali. Washalala. Alright. Anatafuta Hosea. Anatafuta Hosea. Haya, best ya Tyson naye ako hapa. Walala yaye. Ha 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 ha. Ako Tyson ha ha. Ikawa basi ndivyo hivyo. Walala yaye. Hapati Hosea. Haya, hapa napo kuna jamaa mwingine anasema we, hizi punda tunaenda tukuwa tumechuga sana, kuna hatari inayopatikana. Aya, haisoro enyewe mambo maisha namna hiyo, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Lakini hatimaye jamaa wetu alikuja kupata mabeshte watu fulani kati ya jamaa ambao wanamjua Master Hosea. Oe, I'm looking for Hosea.
Tell him where Jose Soro is. Go straight.
Akaambiwa nenda kabisa upige kona utapata kwa Wakihara. Ukifika kwa Wakihara basi utapata yule mtu mlevi kabisa ambaye hataki kulipa. Huyo ndiye Hosea Soro. Alright. Alikuja kwa Wakihara. Pameandikwa Kanaba Special. Ukitaka Kanaba Special yutonya thĩinĩ. Alright. Basi alikuja akapata watu hapa basi ni harakati harakati kabasi, wengine tumelinyo wololo yaye, yani tumnyweso aina tofauti tofauti. Lakini Hosea Soro ni mtu ambaye anakuwa ni kisirani, anakunywa na halipi. Wewe ni ukuma we, utatoka. Unataka kukunywa na hutaki kulipa. Salala. Hosea Soro analeta kisirani kwa klabu, alafu kamnyweso anaiba namna gani? Cheki anagonga, anakagonga inda Jolio ni mundu. Mtu ajaribu kuniuliza niambie kama ameniuzia. Hosea Soro sasa. Huyo ndiye anafaa kumtrain. Sasa alikuja basi jamaa wetu akampata Hosea Soro akamwambia, mimi nimetumwa hapa basi na master na niambiwa kwamba na kuwa eti wewe utaweza kunitrain na utaweza kunisaidia. Basi ikawa ndivyo hivyo. Wakati tunatazama ile chain mwanzo ile chain alikuwa anavaliwa na babake Hosea Soro aliweza kumjua jamaa wetu, lakini akaulizwa why do you want to train? Akadai yeye anataka kutrain juu anataka kuprotect manze fulani ambaye anapenda. Hakudai anataka revenge ya babake. Alidai anataka revenge ama zaidi anataka kuprotect hapa basi mpenzi wake ambaye anampenda sana tena zaidi.
Drunk, smashed.
Yani mambo aliyo ayapa kipaumbele hapa basi ni mapenzi yake yule manzi. Anadai yote yenye anataka kufanya ni kwa maana anampenda sana yule manzi kwa jina la Kim. Now, lakini alikuja kufahamishwa hapa basi bila shaka pale lazima ajue maana ya mapenzi ni nini. Sije akafungua domo tena na kudai kwamba na kuiti hapa basi bila shaka pale yeye anapenda manzi. Mwanzo, jambo la kwanza, hawajai kaa na manzi. Na huwezi penda mtu ambaye hakupendi. Love is for two people. Kwa hivyo ajuaje ako na haja na yule manzi na anamtaka na ako possessed, yani fikira zake zinamuwaza yule manzi kila wakati, mwanzo anamtaka, lakini asahau kabisa kuwa kila siku kuwa akidai anampenda yule manzi. Hilo alionywa na Mashta Hosea Soro aliweza kumuonya akamwambia, wacha nikwambie, lazima kabisa uweze kusahau kabisa kabisa hapa basi kwamba na kwetu nampenda yule manzi. Lakini Hosea Soro alitazama akaona huyu jamaa hata yale atakayofunzwa hatakuja kuyaelewa, kisa na maana akili zake, utosi wake, mawazo yake yote hapa basi ni kuhusu yule manze kwa jina la Kima. Alright. Kwa hivyo aliamua hapa basi bila shaka pale lazima mpe dawa ya kupunguza penzi ama hapa basi bila shaka pale fikira alizo nazo kuhusu Kim. Mwanzo wakati ambapo hapa basi bila shaka pale mpaka huyu Hosea Soro, wakati Hosea Soro alipata habari kwamba na kueti Max Pedro ako mtani, alijua sio kuzuri, na kwa hivyo akaamua basi kumpa dawa. Mwanzo anajua master alimtuma hapa basi huyu jamaa raizi ili aweze kutrainiwa. Kwa hivyo kitu cha kwanza basi alimpa dawa ya kupunguza mawazo na zaidi kufutilia mbali mafikira aliyo nayo kuhusu Kim. Akapewa, akauliza, "What is it for?" Akaambiwa, It's to erase your memories."
What is that?
It's to erase your memories. What? Nataka wache kuwaza kuhusu Kim. Juu ukiendelea kuwaza kuhusu Kim, mambo ambayo nakufunza hapa hautayaelewa. Mwanzo mengi yanahitaji a lot of concentration. Nahitaji kufunza mambo kadha wa kadha. Mambo mengi mnajua kule mtaani tayari una nguvu, kwa hivyo hakuna namna ya kufanyisha hapa basi mazoezi ya kuongeza nguvu kwa mwili. Mwanzo already una nguvu, lakini lazima nikufunze namna ya kutumia hapa basi chi, namna ya kutumia nguvu ulio nayo. Lazima nikufunze namna ya kukaa kijeshi, lazima nikufunze namna ya kusahau na uliyempenda sana na uweze kujua yaliyokuleta raizi. Kwa hivyo aligonio stara kama hiyo, aligonio stara kama hiyo, washalala aliweza kugonio na maana alipewa dawa ambazo zitafanya hapa basi bila shaka pale awache kusahau. Alipewa dawa yani ambazo zitafanya asahau. Alipewa dawa za kufanya asahau na Kim. Wa Faraidid na yeye alikutwa na Maxi, ukaniuzia msichana na kisha hatimaye ukajua bado wanaendelea kupendana na Mkorean na hukuniambia. Hiyo ni tabia gani? Sasa nikuuzie mtu na nijue nani analala na yeye. Mwambie hapana, ulijua Mkoreani wanalala na yeye na hukuniambia. Hiyo sio kazi yangu. Mimi kazi yangu ni kukuuzia msichana, kukupea msichana, msichana na yeye kwenda kupea, lakini sio kazi yangu kujua msichana anapea nani mwingine mwingine. Akamwambia, I'm here for revenge. Faraidid akamwambia hamna lingine, mimi nilikuzia msichana, tabia alizofanya sio kazi yangu kujua, na kama umekuja vita basi I am ready. Swadi ulituma kitambo. Kwanza wakati basi bila shaka pale anaendelea kubonga, Max Pedro akakumbuka venye aliwapataga vizuri na Mkorean Guy aliwapataga namna hiyo, madirikanaga ũguo. Lakini Faraidida alimwambia hapa basi, huenda haukumtosheresha mkeo, huenda haukumtoshelesha mkeo, na ndio sababu akatafuta Mkorean. Basi naye Maxi anataka kuua watu wote juu tu ya kifo cha bibie.
Alright. Uka lakini kidogo hivi kata mkolea maskini yani hapa basi Farai did alikatwa damu tu yake ndio ilionekana, alikatwa mbaya mbovu kudidishwa. Huyu naye alitupwa akakaa kinui, akachomeka na jua, aliamshwa kwa kuchomeka na jua. Ndio sasa akiwa kinui, ni kinoi munoi kabisa. Jue ni mkubwa sasa ni munoi. Ndio huyu Kinoi Munoi Washarala, ndio huyo Samer Pedro Ami Samer Ketro ndiye huyu hapa basi akiwa Kinoi Munoi. Hata hivyo mashta wa Kinoi Munoi ndiye huyo Kinoi Munoi Washalala. Mazoezi yaanze sasa, aanze kusukumwa ujuzi, aanze kusukumwa, na amepewa dawa zingine basi kumwongeza nguvu, na ni siku baada ya siku. Wow. Samer Ketro anajua kuna jitu kwa jina hapa basi la Max Pedro ambalo linamngojea. Hata hivyo basi ikawa ni siku baada ya siku hapa basi bila shaka pale kwa mchanga stara kama hii anasukumiwa hapa basi mawaidha, anasukumiwa ujuzi na anapewa hapa basi bila shaka pale nini, anapewa mawaidha na anasukumiwa ujuzi. Na master alianza kwa kuhakikisha hamna jambo lingine lolote lile ambalo jamaa wetu anafikiria, na akajua sasa memory ya jamaa wetu Samer Ketro iko poa kabisa, hana wazo lingine lolote lile basi kwa akili zake. Kwa hivyo hiyo ina maana anawaza tu kuhusu yale ambayo anafunzwa. Unaona, memory ikiwa fresh ni kama mtoto tu wakati amezaliwa. Mwanzo chenye ambacho atajua atakumbuka milele daima. Kwa hivyo jamaa wetu naye sasa memory yake iko fresh, hawazi story kuhusu Kim, hawazi. Na kwa hivyo kuelewa na kushika chenye anafunzwa itakuwa ni rahisi. Huku alikuja kufunzwa sasa speed. Unaona, speed efficiency. Lazima awe mtu ambaye hapa basi mikono yake iko na mbio sana ili kuweza kukabiliana na magaidi ambao sasa wako kule mtaani. Akaendelea kutrainiwa, wiki mzima ikaisha. Wiki imeisha. Sasa inabidi mpaka Manza anadai anataka kwenda kutafuta babake. Mwanzo umepita wiki na bado Samer Ketro hajafika.
More than 7 days.
Helga's not going to touch her father. Until he sees all of us dead.
Lakini Manza kaambiwa usijali, gaidi hatamuua babako kabla hajaua kila mtu. Hiyo ni kitu ambacho master anajua. Haya, siku zingine hapa basi zinaenda bado. Jamaa yetu bado anatrainiwa. Cheki. Akaamua chukua hiyo bidhaa. Kabla sijafunga mkono. Wa! Anaendelea kulana. Siku nenda, siku nenda, siku rudi. Mazoezi bado. Usiku na mchana, asubuhi mpaka jioni. Tumia chi. Wewe. Akawa ni mwenye kuigiza hapa basi haraka haraka. Asante sana. Pozi kibisha. Amka. Amka. Fasta fasta. Wow. Siku nenda, siku rudi. Yes. Asante sana. Hosea Soro yule master. Oya, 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 oya. Bado. Bado ke haiya, wekuo, wekuo, wekuo. Master hata hakuona venye basi aliweza kuchukua. Wow. Huku basi ikawa siku nenda siku rudi, jamani anaendelea kuingiza urako. Lakini sasa master pia alimhadithia ile hadithi. Hosea Soro alimwambia kweli, akamwambia sikiza, sisi tulikuwaga selection na mabesti na tulikuwa na master moja. Tulikuwa tunakaa kama mabrothers. Tulikuwa tunaishi kama mandugu. Tuliishi kama mandugu. Lakini mmoja wetu akamtamani sana. Akamtamani sana bibi ya Maxi Pedro. Sasa Maxi Bibi yake akagudhwa ororo. Mbali na kugudhwa ororo akapata mimba. Haya, uguo ũrĩa wamuguthire ũrĩa wamuguthire biũ. Bibi yake Maxi aligudhwa ululu, kutengenezwa kutengenezwa mpaka akapata mimba. Na hapo ndipo Maxi alikasirika, akaenda na akadai atakuja revenge. Hapo ndipo alikasirika na akadai hapa basi, yani akaenda na akasema atakuja revenge. Na kwa hivyo tuliishi tu tukijuaga one day one time atarudi. Tuliishi tukijuaga one day one time atarudi. Mwanzo aliapa lazima atakuja revenge, aliapa lazima atafanya revenge. Kumbe wakati huo hapa basi bila shaka pale wakati jamaa wetu anaendelea kuhadithiwa story kuhusu hapa basi Maxi, kumbe nao magaidi walielekea manyumbani kwa kina Samer Pedro, kwa kina Samer Kitro. Unaona, manyumbani kwa kina Samer Kitro hapa basi bila shaka pale wara kuingilia magaidi zaidi. Kwanza hapa basi Max Pedro mwenyewe, Maxi mwenyewe alikuingilia manyumbani basi bila shaka pale kwa kina jamaa wetu. Huku jamaa wetu alihadithiwa hadithi yote, akaambiwa sio watu wote walilala na bibiye Maxi, ni Mkorean, lakini Mkorean na akina Hosea na babake na akina Han waliishi kama mandugu, ndio sababu anaua kila mtu. Sasa naye jangili alikuja kuuliza Sami yako wapi? Ndio jangili. Mamake kukataa, alikatwa cheki. Mamake Sami ndio huyu. Anaulizwa ako wapi Sami Kitro? Katwa. Mamake Sami Kitro akapigwa uswadi kutambarizwa. Aliua babake Sami Kitro, sasa ameua mamake Sami Kitro. Wa! Huyu jangiri ni tisho. Jangiri ni tisho huyu shishao. Wow. Akaapa sasa, akadai mpaka master auawe. Kwa master akiwa zenye hizi aliwaona magaidi. Magaidi wametumwa zenye hizi, wamchukue manze, wamchukue manze na wamuue. Lakini juu kama master basi ni kadogo, kaliamua kuingia kwa kashimo kanyungu. Cheki. Kama master ni kadogo, kaliamua kujificha. Basi na magaidi walikuwa ngarara hizi, wakapata mpaka pale ambapo basi bila shaka pale manze alikuwa amefichwa. Master, idharu, ndio naigi kigira kioro. Ha? Mimi natafuta pale padogo tu nijifiche. Oye. Master waliweza hapa basi bila shaka pale kumkamata manze wakambeba, lakini master akajificha hawakumpata. Kim akabebwa na magaidi. Hawa ni magaidi wake hapa basi bila shaka pale jangili kwa jina la Maxi. Magaidi wake Maxi. Master wewe ni kabaya kana hakaonekani kama master. Wewe jaribu kushutu lakini wapi? Master amejificha ndio huyo. Aha. Manzi akabebwa. Master alijificha lakini manzi alibebwa. Alright. Akaletwa. Na usije ukasahau bado babake hajauawa. Mkorean bado hajauawa. Yuko hapa anaendelea kusukumiwa mateso. Mkorean yupo hapa anaendelea kusukumiwa mateso. Cheki maneno. Anaendelea kusukumiwa mateso. Sasa binti aliitwa ndio huyo. Kae kwa star kama hiyo. Maxi akimtazama anakumbuka bibie. Cheki. Kumtazama hivyo tu anakumbuka bibie. Wow. Sasa hapa ndipo panaumaga kabisa. Juu yeye alikuwa nadhani bibie atazaa mtoto wake, lakini mtoto kuletwa ni Mkorean. Guy. Mkorea sasa hii ni thibitisho kabisa. Cheki. Mtoto ni Mkorean. Macho tu kabisa inaonyeshana. Nogoereai. Na huyo mtoto sio mwingine, ndiye huyu. Sasa ndio sababu Mkorean basi anaendelea kuteswa. Ndio huyo Mkorean. Ha? Amewekwa mashindano kwa mgongo. Mawazi imefungwa kwa mbavu. Ha? Ukanyanyua bibi yangu mpaka akazaa Mkorean. Ha? Jamaa wetu naye basi bila shaka pale sasa ameingiza urako. Amekuwa mdedri.
Master alimwambia sasa usitarajia ati kuna kitu kingine nitakufunza. Mengi ni sumu, madogo yatakusaidia. Ujuzi ulio nao ukiongeza na training ambayo nimekusukumia, hiyo inakutosha, na nimekuachia hiyo nafasi. Revenge kifo cha babako na umuokoe Kim na babake toka mikononi mwa hawa magaidi. Hawa magaidi si wawili ama watatu. Maxi ako na kikosi kikubwa zaidi cha kimagaidi. Sasa kibarua kwako, kazi kwako. Nimekufunza yote ambayo nilifaa nikufunze, na mimi sitaki mchezo wa Maxi. Mimi nitadisappear. I wanna disappear. Nataka kuumeria. Alright. Kumbe ndivyo hivyo basi. Master yeye hataki kujihusisha basi na hizi vita. Master hataki kujihusisha hapa basi kwa vyovyote vile na hizi vita. Na kwa hivyo alimtakia jamaa wetu basi kila la heri. Alimtakia jamaa wetu kila la heri. Na basi ikiwa ni siku moja basi asubuhi na mapema akaamua kumeria. Cheki maneno. Aliamua kumeria. Master aliamua kumeria. Tazama ndugu brother mpenzi mtazamaji, na akamwacha jamaa wetu Samer Ketro huko. Basi kazi kwake Samer Ketro. Kazi, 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 kazi kwake Samer Ketro shasha. Bash. Samer Ketro. Kuamka, Master amengo. Kuamka, Master ameenda tayari. Nimekufunza yale yote ambayo nilihitaji kukufunza. Nimekusukumia hapa basi usaidizi ambao tunaweza nikakupa, na sasa kazi ni kwako. Samer Ketro, kazi ni kwako sasa. Alright. Kazi kwako. Hakutarajia Master ataenda namna kama hiyo. Lakini Master hangeweza kuendelea kupolea raizi. Mwanzo huenda hata Samer Ketro angeanza kumwambia Master, tuende na wewe unisaidie vita, na Master hakutaka hivyo yule Hosea Soro. Kwa hivyo Hosea Soro ametamburuka. Bash! Jamaa hakupoteza wakati. Nimekamu. What? Where is Kim? Alitoka mbio mpaka kwenye basement ya magaidi. Hawa venye walionyeshwa. Cheki. Mara moja, mara hiyo hiyo, watu wanne. Wa! Kim ako wapi? Ako wapi Kim? Ako wapi Kim? Wakati huo huo, hapa basi bila shaka para naye anaendelea kuteswa yule Mkorean. Anaendelea kusukumua mateso. Wakati anamsukumia mateso, hapa basi bila shaka pale yule gaidi alikuja kuletewa habari. Mnene, watu wetu watano waligongwa mara moja wakakufa. Aligonga watu wetu watano mara moja wakakufa mara hiyo hiyo. Nani huyo? Samer Ketro. Samer Ketro naye ndiye huyo. Ilikuwa kuna jambo moja hakuwaga amejua, hakuwa na habari kwamba na kuwa eti mamake aliuawa. Samer Ketro hakuwa na habari kwamba na kuwa eti mamake aliuawa. Sasa ndio wakati anakuja kupata habari basi. Samer Ketro, habari ndio hiyo. Mamake ni kuisha maneno. Kuamini. Sasa kana hapa basi kwamba kuna jambo ambalo ni sawa hapa basi ameshakuja kumweka uchungu ni kifo cha mamake. Mwanzo yeye anamjua mamake vizuri zaidi, walikuwa naye hivi karibuni, ameishi pamoja na alikuwa anampenda sana tena zaidi mamake. Sasa hii ni dhihirisho kabisa kabisa, ni wazi kabisa kwamba na kuiti gaidi. Hai, hata yeye manzi ameuka muno muno. Maxi Pedro, ukaua Han, ukaua babangu, Ukamteka nyara Kim, ukamteka nyara babake Kim. Now this time round, manze, hata wewe umeuka muno muno. Bash aliamua kujihamu, kujitayarisha, kujipamba, kujiweka. Alichukua vitu za mamake, vitu za mamake za kujirembesha, ili sasa awe ni revenge ya mamake. Anaenda akajitengeneza nazo, akajirembesha nazo. Hakika anakumbuka akipewa hadithi na yule master, akachukua sasa hapa basi bidhaa za mamake akajirembesha nazo. Cheki, wow, Maxi, Maxi, hakika utapenda. Maxi utapenda. Babake walikuwaga wanajichoraga namna hii, kile kikosi chake na babake walikuwaga wanajichoraga stara kama hii, na hivyo basi ndivyo aliamua kujichora. Babake alikuwaga anajichora stara kama hiyo kabla hajauawa, alikuwaga anajichoraga stara kama hiyo. Kwa hivyo na yeye aliamua basi kujichora, na sio tu eti babake peke yake, mpaka yule Mkorean, mpaka Han, mpaka Hosea Soro walikuwa wanajihamu stara kama hiyo. Wow! Sasa anajihamu, anajitayarisha kama venye tu hapa basi babake alikuwa anajitayarisha. Cheki maneno. Viatu akavalia viatu ambazo zina visu. Nani? Viatu zake zimefungwa visu. Bash! Na akajipanga, akajifunga mshipi. We, I'm champion of love. Akajifunga mshipi stara kama hiyo. Jangili naye ako ara zenyewe hizi. Anamtesa Mkorean. Amemfunga kwa masegenge na kadhalika. Na vitu vingine hapa baza kutia uchungu. Huko anamwambia ulifanyaga bibi yangu azae Mkorean. Wewe. Ha? Sasa gaidi alikumbuka baada hata ya bibi yake kuzaa Mkorean, kumbe bibi hakuwa anampenda. Unaona? Yeye aliamua kwenda revenge. Sasa anakumbuka alitafuta basi kikosi cha magaidi akaamua kwenda revenge. Huyu jangili sasa anakumbuka aliamua kwenda revenge. Anakumbuka aliamua kwenda revenge kukuta sasa kile kikosi cha kina ndio hichi sasa kikosi cha kina babake jamaa wetu. Walikuwa na poraga stara kama hiyo. Kina Mkorean walikuwa na posta kama hiyo, na master walikuwa ni kala kafupi. Hii basi gaidi anakumbuka. Anakumbuka venye vita zilichacha. Alikuwa amekuja ati revenge, lakini basi magaidi wake walipepetwa vibaya zaidi. Magaidi wake walipepetwa vibaya zaidi. Hii yote basi Maxi anakumbuka. Na hapa basi bila shaka pale ndiye aliweza hata kupata na ule Mkorean life rival. Ana kwa ana. Cheki maneno. Hapa ndio aliweza kupata na basi baka na ule Mkorean. Haya yote Maxi anakumbuka. Alao. Maxi anakumbuka hapo basi haya yote wakati anaendelea kumtesa nani? Wakati anaendelea kumtesa. Ndipo basi alikuja arudi manyumbani. Na kumbe Mkorea amemfuata. Akakuja kaambia bibi yake, mimi nataka twende. Bibi akamwambia, sikiza, mimi sikupendi. Na ndio sababu hata nilizaa na mtu mwingine. Manake sikupendi, ati haunipendi. Akamwambia ulizaa msichana, sasa nataka unizalie kijana. Give me a son. Lakini bibi anamwambia mimi sikutaki.
John is dead.
Namwambia nimemuua Mkorean. Ndio hii bunduki. Haya yote nakumbuka. Akamdanganya bibie, ndio hii bunduki, nimeshamuua Mkorean. Kwa hivyo sasa nataka tuzae na wewe, tuzae kijana. Huyu msichana tutatupa kwa dustbin. Lakini bibie hataki, ashamchukia. Ta imagine mutumia aku aguthurite tondu wa mundu. Haya yote anakumbuka. Anakumbuka ati bibie alimchukia juu ya huyu Mkorean. Na Mkorean wakuwa na bibie huyu Maxi ndio walizaaga Kim. Sasa yenyewe hapa basi ni uchungu, ndio. Yenyewe ni uchungu. Hayo basi anamtia sana uchungu yule Maxi. Hayo yote alikuwa anakumbuka. Lakini upande mwingine bishi jamaa wetu Samir Kitro arakwingorea ndio huyo wamdhe Mara hiyo hiyo magaidi kibao. Nataka Kim. Nataka Kim.
If you need to jump, you will jump.
Akakumbuka venye alifunzwa na akatrainiwa na Kambo, hata kuruka kitaka atapeperuka.
You will hit.
Anaweza gonga mtu basi design yoyote ambayo anaweza taka kumgonga.
Means that you've never made it.
Ujuzi ako nao.
And will never make again.
Habari ameipata. Magaidi nao ndio hawa. Kim ako wapi? Ni boza tu. Ish. Ah, kurobo. Jamaa anajichoma kiboza. Jamaa anajichoma kiboza. Where is Kim? Wayeye. Samer Kitro. Wanaua waue waue nani? Ra! Aliwanza. Cheki maneno. Wako wengi lakini yeye ndangamanya, tazama. Wa! Samer Kitro. Akofiti mbaya mbovu. Samer Kitro. Nyinyi na miguu yake unaona iko na visu. Mchunge sana mateke. Akawanza. Cheki venye anawakata, cheki. Wa! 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 Hiyo ni damu nani? Damu kwa katakata. Mchezo kando. Samer Kitro. Wa! Nyinyi, eh? Samer wanaogopa kulingana venye wameona wenzao wamefanyiwa. Ra! Samer Kitro. Washalala. Wa! Samer Kitro. Chukua. Rashalala. Cheki. Wa! Akiwa juu kama mfira, akaingiza mbao na mtu. Akaingiza mbao na mtu. Salala. Na wengine bado wanakuja. Toka. Alafu hawa cheki venye walinyang'anywa vichwa, cheki. Vichwa vichwa. Wa! Samer Kitro. Sasa madharau alipita akajifanya hajaona huyu, cheki madharau. Ajifanya hajamuona huyu, agaku ile tena huyu ameogopa baka akakufa. Kim ako wapi? Mimi nimestuka nikakufa. Akaamua kumwacha, cheki madharau. Aliamua tu kumwacha mwanzo, alicheki akaona huyu hata kumgonga ni upuzi tu. Jamaa kwenda kugeuka, aliwekelewa kiatu, rrr, kiatu yake moda rrr, ya shalala kumalizwa. Samer Kitro, mchezo wa take, mchezo wa take. Sasa ungeshindwa huyu gaidi na yeye bibi yake baada basi ya kulipiwa na kuzaa alienda wapi? Hebu sasa tuone. Mwanzo alikuja akacheki huyu manzi, akadai huyu alifaa kuwa mtoto wake, lakini Mkorean akalala na bibie, bibie akazaa Kim, huyu manzi. Sasa hayo yote jangili nakumbuka. Kwanza ana imagine hayo mpaka anadudukwa na machozi. Cheki. Anakumbuka haya, anadudukwa na machozi. Mamako alinisaliti, akazaa na Mkorean. Nilhari nilikuwa ninampenda sana tena zaidi. I loved your mother. Nilikuwa napenda mamako. Sasa akaendelea kukumbuka baada ya kutoka kule, basi alikuja sasa. Hii ni venye alikuwa anakumbuka, akaendelea kukumbuka. Give me a son. Anamwambia tuzae na wewe kijana, tuzae na wewe kijana, huyu msichana tutatupa. Akaamua kumtoa waruwaru, lakini kumbe mama alikuwa ashamchukia, na roho ikichukia imechukia. Come on, give me a son. Sasa Maxi anakumbuka baada ya kujaribu kuua hapa, basi Mkoreano wakuwa na wenzake na akashindwa, wakapigwa na mpaka yeye mwenyewe akatoroka. Alikuja kuambia mama amzalie kijana, lakini kumbe mama alikataa. Akachukua bunduki akajipiga risasi akajiua. Pap! Na alikuwa anampenda ndio, lakini mama alijiua.
No. Oi. Mama alijua juu ya kumchukia. Ni bwanake ndiyo, lakini alikuwa anamchukia kwa tabia zake mbovu na kadhalika basi kwa kushindwa kumtosheresha ngono. Hiyo ndio sababu kubwa ilifanya mama amchukie. Jamaa hakuweza kumtosheresha mama. Akafikiria juu, akaona hapana, siwezi nikajua. Akaamua kuua mtoto. Kwenda kuua mtoto, Maxi kwenda kuua mtoto. Mkorean akakuingilia, kampata mgongo, lakini aliambia Mkorean, heri uniue, otherwise one day I'll be back.
I will return to kill you. You and your entire
Lakini Mkorean alimhurumia. Mkorean alimhurumia akamwambia go, na akaenda. Sasa alienda na amerudi kufanya revenge, ndio huyo. Hayo yote alikuwa anakumbuka huyu nini? Huyu Maxi. Your mother, mamako betrayed me, na mwishowe akajiua. Kwanza namwambia hakukupenda. Sasa kama hukuweza kumtoshelesha angefanya nini? Sasa wewe ungekuwa mtoto wangu na kuangalia hivi tunaona kama wewe, mpaka kadodokwa na machozi. Naona tu kama wewe ni mamako. I feel bad because I got betrayed. Kwa nini nilipenda mtu ambaye hakunipenda? Kwa nini? Right on time. We ushawahi gogwa ukakunia? Nani huyo? Samer Ketro. Kumekujwa. Kai, hii jamaa kwani siku hizi maihuri aje? Mpaka manzi alishindwa. Huyu jamaa kwani amejaza aje siku hizi? Na ninataka kupendwa, mbali na kutaka kukupiga ninataka kupendwa. So you be very careful. Lakini Samer Ketro uchunge. Samer Ketro uchunge sana mwanzo hili jitu kwa jina la Maxi Pedro abana machezo. Maxi Pedro ni mtu ambaye ameishi kutrain mwaka nenda mwaka rudi, miaka hapa basi imefika, atasema hapa basi miaka 17. Kwa hivyo uchunge sana sana tena zaidi. Wow, Samer Ketro, Samer Ketro niko hapa basi picha reto Ketro hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Samer Ketro na jitu kwa jina la Maxi Pedro. Wow! A fight to the death, only the strong to survive. Jingine alimwambia, sikiza, I killed people who have been trained by your father's master. Kwa hivyo sioni venye ambavyo mtu kama wewe you can stop me. You will never stop me. I will kill you just like I killed your father. Nitakuua tu kama venye ambavyo niliweza kuua babako. Nimeua wengi, nimeua wengi wana maso kukuliko, nimetambariza wengi. It's your time. Kitanzi sasa. Akachiki akaona Kim ako area, na jamaa wetu anapenda sana kupendwa na Kim. Kim ni yule manze shesha. Papo moja. Guy. Not red wa kweli. Tutatoboa kupendwa kweli leo hii. Jangili ni wazimu huyu. Jangili ni wazimu. Huyu sio mtu wa kupigana na yeye. Huyu ni umfanyie timing umalizie mara moja, hata kusema ni upigane na yeye, you will die. Huyu jangili ni mdedri, ni waya ya stima, ni hatari kubwa. Chunga sana Samer Pedro, Masamer Ketro. Pedro ni wazimu. Chunga sana. Cheki Maxi Pedro. Patwa moja tena. Samir Kitro. Jangili ni wazimu huyo. Hapana kasirika, hili jitu ni wazimu. Rrrr, akiwa juu. Patwa moja. Makosa. Makali. Oyeyai. Maskini jamaa wetu. Samir Kitro. Huyu jangili yuaitwa Maxi Pedro. Samer Kitro, Maxi Pedro. Aha.
Nde akamweka injari wa kamwambia lika yako sipiganagi nayo, hujafikia umri wa kupigana na mtu kama mimi. Uko mbali sana, uko mbali sana kijana, kupigana na mtu kama mimi. Sasa ni ukae nikuue na huu uswadi ambao bado ndio niliua nao mamako, kisha hatimaye nimuue huyu Mkorean na nichukue bintie nikamfanya mke wangu. Hiyo ndiyo plani yangu sasa. Ati nini? Ati uswadi ambao uliua nao mamangu umenikumbusha kitu mbaya. Sasa jangili, umejikosea. Unanikumbusha ati uliua mamangu? Eh? Unanikumbusha ati uliua mamangu? Eh? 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 Nakuuliza, unanikumbusha ati uliua mamangu? That is one very big mistake. Kunikumbusha ati uliua mamangu ni kujikosea. Kunikumbusha ati uliua mamangu ni kujikosea nani? Mkorea ni ukuara za nyuma hizi. Jamaa wetu amegongwa, lakini sasa kuna jambo limemtia wazimu kumkumbusha kifo cha mamake. Alikumbuka venye aliambiwa na master, if you can't climb a mountain, jump on top of it. Ukijaribu kupanda mlima ushindwe, uruke mpaka hapo juu. Huu ni mlima, kujaribu kuupanda ni kujaribu kupigana nao. Nia yangu ni moja, kumwangamiza, na kwa hivyo hakuna haja nikishinda nikipigana na yeye. Natumia the last technique, tekniki ya mwisho ambayo master alinifunza, hiyo ndio natumia. My dear, nataka unipende. Nakumbuka venye master aliniambia nikijaribu kupanda mlima nione basi unanishinda, ninaruka, ninajipata upande wa juu. Sasa hapa ni kuruka mlima, ni kuruka mlima shasha, kuruka mlima, kuruka, kuruka mlima. Sasa tazama venye hapa basi jamaa wetu sasa kukuchezea hapa basi wana a very good calculated move. Jangili akachukua uswadi, jamaa wetu naye akajua wewe ndio mlima ambaye master aliniambia umefanya makosa kunikumbusha eti uliua mamangu. Oka kamu naruka mlima najipata upande wa juu within a second. Cheki mkolea na mateso bado anaendelea hapo basi kukaushwa. Jamaa wetu sasa hapa basi ako kwa makini zaidi, kama venye aliweza kuchukua basi bila shaka pale kare kabidhaa kwa mkono. Hivi ndivyo nakumbuka. Cheki venye alifanya gaidi. Cheki akaruka upande wa juu akamgonga teke moja stara kama hiyo, akamkata shingo na kisha hapa basi akagonga uswadi. Uswadi hapa basi ukaruka juu. Sasa gaidi akifika chini akafuata na uswadi wake. Uswadi kamlalia. Ukishindwa kupanda mlima uruke, ukiruka utajipata hapo juu. Sasa yeye alikata jangili shingo kwa kuruka mara moja, na kisha akiwa juu bado akagonga uswadi. Sasa uswadi ukaenda, gaidi kitambo afike chini akateremkiwa hapa basi na uswadi wake na ukamdunga papo hapo kumtambariza. Wow! Wow! Akamwangamiza gaidi stara kama hiyo, akaokoa manzi na babake. Lakini sasa yeye amefanya haya yote zaidi all because of love. Kwa hivyo aliamua kuona kama aliwin penzi la yule manzi. Hebu tuone. Ameshamwangamiza Maxi. Maxi Pedro ni kuisha maneno. Sasa nia yake, mission yake na maisha yake ametamani basi kumchukua ule manzi. Na kwa hivyo kwa ule demero aliweza kuokoa hapo basi mpaka maisha ya babake ule manzi, kampeleka hospitali na kadhalika. Alikuja kwake ule manzi Kim. Halo. He, sasa poa. Niliona unajua vita sana. Asante kwa kuokoa babangu na asante kwa kuniokoa. Asante sana. Ate? Yaani asante tu ndio utaniambia? Kayuyeni. Yaani hautakubali nikuoe? Oye.
Sitakubali uwe bwanangu. Hata baada ya haya yote. Okay, bye. We, lakini wacha tu nikwambie asanti. Kuja. Na jamaa sasa akakamata na ni asanti anaambiwa. Akakamata. Thank you. Asanti. Hiyo tu. Ndio. Enyewe hakuna haja unioe na mimi nianze kupeana kama mama yangu. Nianze kupea watu wengine. Kwa hivyo, wewe tafuta tu mtu ambaye atakupenda, achana na mimi. Jamaa anamwambia ukweli, hakuna haja unioe na mimi nifanye venye mamangu alifanya. Kwa hivyo, Manza kabakia. Jamaa wetu akaamua kwenda kutafuta wake. Mwanzo Manze amemwambia ukweli. Hamna haja niolewe na wewe na sikupendi. Tafuta wako akupendaye nami nitafute wangu anipendaye. Basi na jamaa akaamua kwenda kutafuta wake na Manza akabakia sara kama hiyo. Hii ni kutuonyesha usiwahi oa mtu ambaye hakupendi kwa sababu yoyote ile. Whether kwa sababu ya pesa, usiwahi olewa ama ukaoa. Penzi litafute pahali lifalo. Ikuna maana basi naro picha letu Kitro a mwisho mwisho. Akubishini wako Mastudio Top Ranking DJ Ranking Afro Amigos. Kitro mwisho mwisho.